Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba siku ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018, naweza kusema kwamba that was naweza kusema kwamba ilikuwa ni bad day both Zari pamoja na Simba. Bwana, siku hiyo bwana lilipostiwa ua jeusi, tunaweza kuita kama Black Rose. Black Rose bwana ni ina maana kwamba mapenzi au sio, mapenzi yamevunjika, au sio bwana? Sasa basi ni kwamba Zari aliweza kuposti ua jeusi, au sio bwana? Na hii inaashiria kabisa kwamba Zari the Boss Lady alikuwa amefika mwisho kabisa, amefika mwisho kabisa wa mapenzi yake na Simba. Sasa bwana, leo ni kama anniversary hivi, au sio? Sasa waliweza kukumbusha, ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018 na ilikuwa ni February 14, 2018, au sio? Wakaandika understand, Zari aliandika hivi baada ya kuposti Black Rose, akaandika understand that this is very difficult for me to do, au sio? Kwamba elewa kwamba hii ni ngumu kwangu mimi kufanya, au sio? Kwa maana yake ni kwamba ni mwisho, yani ni ngumu sana kufanya hichi kitu. Sasa kaandika kwamba happy Black Rose Day, 4 years today, bado hajapata mtu wa maana mpaka leo, anakimbizana na viswaswadu visivyo na mbele wala nyuma. Means kwamba imepita miaka 4 till day na bado Diamond hajapata mtu wa maana, au sio? Na means kwamba hajapata mtu mwenye class ya Zari the Boss Lady. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja kaandika kwamba kama bosi wako, akacheka, Bona happy for anniversary Black Rose, au sio? Akacheka. Mwingine kaandika kwamba amepata Zuchu, ule mtoto mdogo mwili mkubwa wa mambo nasikia. Au sio? Mwingine kaandika kwamba I almost forgot today in a bar. Mwingine yeye Zari amepata au sio? Anauliza kwamba je, yeye Zari amepata? Kama unazungumzia issue ya Simba kwamba pengine amepata, je, yeye Zari amepata? Mwingine akaandika kwamba aliacha nguo za maana sana, kimbilia Kariakoo na Kigomba. Da, kwamba inamaanisha kwamba aliacha nguo za maana, au sio? Maana yake anakimbilia Kariakoo. Mwingine kaandika kwamba happy anniversary Black Rose to Baba T. Mwingine kaandika kwamba seems both of them might be the best we decide to get on and make the best for their kids, kwamba inaonekana kwao kote tu hamna mtu aliyepata mtu wa maana. Ni sasa hivi ni kila mtu kuweza kurudia na mwenzake na kuweza kudecide kuishi pamoja kwa ajili ya watoto wao. Mwingine kaandika kwamba Black Rose anniversary I, mwingine sema happy anniversary Black Rose. Mwingine kaandika kwamba kweli kabisa happy anniversary, bado yupo juu, time flies, au sio? Time flies high, au sio? Ni kweli muda unaenda kweli. Mwingine kaandika kwamba naomba nitumie, okay. Haya bwana. Mwingine sema happy anniversary. Wengi wamezungumzia kuhusiana na happy anniversary miaka 4, au sio, ya upendo kati ya Zari pamoja na Diamond. Waliachana, walitengana miaka 4 iliyopita. Miaka 4 iliyopita, na unaambiwa kwamba kidonda bado hakijapona, au sio? Kidonda cha mapenzi bado hakijapona. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Zari the Boss Lady kwa namna moja ama nyingine anatimiza miaka 4, na nimesema kwamba ameposti Zari ua jeusi, bali nazungumzia kwamba anatimiza miaka 4 ya baada ya mahusiano yao kuweza kuvunjika. Na naweza kusema kwa namna moja ama nyingine Zari the Boss Lady anamkubali zaidi Diamond Platnumz kwa sababu kwa namna moja ama nyingine Diamond amekuwa na mchango mkubwa sana, even though wana ugomvi lakini they are still together, na imani siku moja pengine kwa maombi tutakuja kuona upendo kati ya Diamond pamoja na Zari ukirudi, na wengi wamekuwa wakiomba kila leo. Kuna mwingine amekuwa akipiga maombi, piga goti kiomba, na hii inaashiria kabisa kwamba ni jambo zuri na ni jambo la kutia moyo zaidi, kuona kwa namna moja ama nyingine wawili hawa wakiwa pamoja, na naweza kusema kwamba ni jambo zuri kuona Zari na Diamond wakirudiana. Mi pia napenda iwe hivyo. Kwa nini tuombe mambo mabaya bwana, au sio? Sasa Black Rose bwana iliweza kutoka miaka hiyo, na baada ya hapo ikapita kama miaka miwili. Miaka miwili, nazungumzia 2019, 2020 ndio akaja kuonana na watoto wake Diamond Platnumz. Na after that tunaona wakarudiana, wakafanya mambo mengi sana, na Diamond aliweza kuwatembelea mara kwa mara kwa sababu alikuwa amewamisi watoto wake. Lakini sasa ndio hivyo, kwa sasa hivi naona kama Black Rose imeonekana kurudi tena. Imerudi kwa sababu ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limeweza kuleta mushkili kidogo, au sio? Na ni kitu kizuri kukumbuka, watu wamekumbuka bwana amefukua makaburi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine mambo yameweza kuwa mazuri. Lakini sasa hivi Zuchu inasemekana kwamba bwana amemchukua bwana Simba. Amemchukua bwana Simba, na tunaona ni kama amemteka kisawasawa, au sio? Na inawezekana kabisa ni kitu kizuri, na tunaona wameweza kukubaliana kuishi pamoja, na inasemekana kwamba Simba ni kwamba amezama kwa mtoto Zuchu. Sasa huku Zari naye pia ameonekana kumjibu mapigo. Vita ni vita mura. Tunaambiwa kwamba Zari naye pia ameamua bwana asiwe nyuma. Kwani awe nyuma? Kaamua naye pia kulipiza bwana. Ameamua kulipiza, na ameweza kulipiza kiukweli kweli, na yupo na JK Chopper. Yeah, they're still in love. Na pia tunaona mabusu kama yote wako kwenye yacht. Huku pia tunaona Simba akiwa na Zuchu ndani ya Wasafi. The Switch, katika kipindi cha The Switch pale, moja kwa moja kutoka pale Mlimani City. Love imekuwa bomba kabisa. Masai yanakaribia, watu wanazidi kununua tiketi za maana, na pia mwisho wa siku tutakuja kuona watu wakifika pale kwa wingi wakiwa na enjoy life, au sio? Na baada ya hapo basi hatujajua sasa Simba ataenda kulala na nani, au sio? Nitakuletea mahaba ndindi ndi what is going on, au sio? Na kwa mapema kabisa mimi nitakurushia hata video hata saa 7 za usiku bwana. Usiku huu Simba akimzagamua Zuchu. Inawezekana kabisa kwamba inasemekana kwamba baada ya pale bwana Fungate Simba atakuwa pamoja na Zuchu, au sio? Na baada ya hapo mizagamuano itaendelea kama kawaida, na kesho itakuwa ni new day, au sio? Kwa hiyo nakushukuru kwa yule ambaye, kwa wewe ambaye umekuwa ukifuatilia habari hapa. Nashukuru kwa support yako kubwa sana. Nashukuru kwa maoni yako. Nashukuru pia kwa wewe unaendelea kusubscribe pia. Kama ni mara yako kwanza basi hakikisha una subscribe, share, like na kucomment.